Nchi ya Tanzania nchi nzuri sana, lakini mimi mwenyewe nahangaika na baadhi ya watu, sio wote, lakini wapo wengi. Nahangaika na baadhi ya watu mpaka sijui nitasemaje. Yaani kwa mfano, kuna watu hawana shida na wakati, watu wanapenda sana kukudanganya, watu wanapenda sana kukuzungua, wanapenda sana kujitetea. Yaani sijui kwa sababu gani. Kwa mfano, hata pia hawapendi ukweli, hawapendi hakika. Yaani ukimwambia wewe umekosea anakasirika. Kwa nini uniambia mimi nimekosea? Yaani wewe masumu, unakosea, anataka kuzungua tu. Kwa mfano pia hawana shida na wakati. Yaani sisi kwetu tunazo msemo, usiache kazi ya leo mpaka kesho, kazi ya leo maliza leo. Yaani sisi tunaishi miaka mingapi? 70, 80, hatuna muda. Tumalize kazi yetu chapo chapo, alafu kuna watu wanakuambia haraka haraka hamna baraka, toka zako huku. Ile haraka haraka hamna baraka ni wapi? Kitandani labda. Lakini kwa maisha huwezi kuendelea hivyo. Haraka haraka ipo baraka, na pia kwenye kazi ndio muhimu iwe na haraka, na service yako ndio muhimu iwe nzuri. Yaani kwa mfano, yani kuna mtu kaniomba anataka hela, nimempa mama yangu huko hospitali na sijui nini. Alafu baada ya siku mbili nimeona kaweka story amenunua iPhone 17. Mimi mwenyewe sijanunua iPhone 17. Sasa kwa nini unakudanganya? Alafu unasema mama yako huko hospitali na sijui nini. Kama unataka, kama mama yako huko hospitali, yani haja kununua iPhone 17, nenda kulipa bili ya mama yako hospitali. Sio unakuja kusema uongo juu ya watu. Yaani jamani kweli, yani kuna watu hapa huwezi kuamini tena. Hawana shida na wakati, wanapoteza sio wakati yao, wanapoteza umri yao. Yaani wakati yako ndo umri yako kabisa. Wewe unapoteza kwa bure. Sijui kama yani sio vipi unaweza kuvumilia uishi hivyo. Sisi hatuwezi. Tunaonyesha yani tunaona maisha ni magumu tukifanya hivyo. Hii ndio maana jamani, iwe serious. Yaani mtu akifanya deal na wewe, nyoka basi, be straight na watu. Sio wewe basi nakuja niko njiani alafu bado unalala kitandani. Au kama unaona sina uhakika wewe unataka kufanya, usifanye, nyamaza. Na watu ambao unapigia simu hawapokei, wanadharau. Sasa ile ambayo huko mkononi, ile slipper au simu, kama slipper kula, kama ni simu pokea. Kama uko busy, sasa watu wanaingia chooni na simu yao. Kama yuko busy, wakati unaona mtu amekupigia simu pokea, labda ana dharura. Yaani hakuna mtu uko busy kama wiki. Anasema basi hataki kupokea. Yaani kuna watu akili yao kwa 100% sio hapa kichwani. Angalieni kwa nyuma hapa, labda huko kwa sitaki kusema.